Karibu sana mtazamaji wa kituo cha News Update, na hii ni hoja kwa hoja, mbiu ya uzalendo, dakika 30 za mahojiano kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii, kisiasa, lakini juu pia masuala ya kiteknolojia ambayo yanakuwa yanaizunguka dunia yetu kwa ujumla wake. Mimi nakukaribisha sana, ninaitwa Mansuri Jumanne, karibu kwa ajili ya kuzungumza mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Na siku ya leo katika kipindi cha hoja kwa hoja tumeweka kambi ya kuweza kuzungumza na meneja wa TCRA kanda ya Ziwa. Hapa tunamzungumzia Mhandisi Francis Mihayo ambaye yeye kama nilivyomtambulisha hapo awali kwamba yeye ni meneja wa TCRA kanda ya Ziwa, mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa upande wa kanda ya Ziwa. Lakini huyu pia ni mjumbe wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, lakini vile vile pia huyu ni mtaalamu wa masuala ya kiteknolojia kutoka katika vyuo mbalimbali hasa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako hapo aliweza kujipatia shahada ya uzamili, lakini shahada yake ya kwanza pia kutoka katika chuo hicho hicho cha Dar es Salaam, lakini bila kusahau katika shahada yake pia ya kwanza kutoka katika chuo kikuu cha Dar es Salaam Institute of Technology, pia hapa aliweza kuweza kujipatia masomo yake hayo. Kwa hiyo tuko na mtaalamu ambaye ni mbobevu kweli kweli katika sekta ya mawasiliano hapa nchini Tanzania, na yeye si mwingine ni Mhandisi Francis Mihayo. Karibu sana Mhandisi Francis Mihayo, mimi nakukaribisha sana hapa News Update. Karibu sana.
Asante sana Mansuri, habari ya siku nyingi.
Tumefurahi sana kuwa na mtaalamu kwanza. Kwa hiyo karibu sana, tunakukaribisha sana.
Asante sana, asante sana.
Na kwanza mimi nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya nyinyi kama TCRA hasa kwa kanda ya Ziwa. Hongera sana.
Sina shukuru sana. Kikubwa zaidi tuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ikiongozwa na mama yetu shupavu, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Kwa hiyo yote yanayotendeka, sisi watendaji wake tupo na tunahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawia kama yalivyopangwa.
Na kabla ya kuanza kuzungumza masuala mengi ambayo tunayo siku ya leo, mmekuwa na kampeni nyingi mbalimbali. Nikikumbuka mmekuwa na kampeni kama Sambaza Mchongo na Sio Uongo, mmekuwa na kampeni kama Kwea Kidijitali pamoja na kampeni nyingine zote ambazo mmeziandaa. Labda ukitupitisha kidogo nyuma, madhumuni ya kampeni hizo, mafanikio yake yamekuwaje hasa kwa Watanzania ambao mmekuwa mkiwahudumia?
Kwanza kabisa naomba nizungumze kwa ufupi Mamlaka ya Mawasiliano ni nini.
Ndio.
Mamlaka ya Mawasiliano ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 2003. Kwa hiyo baada ya kuunganisha vyombo viwili vilivyokuwepo mwanzoni, kulikuwepo na tume ya utangazaji, lakini kulikuwepo na tume ya mawasiliano. Hizi tume zote zilizounganishwa ndipo ilipozaliwa Mamlaka ya Mawasiliano.
Ndio.
Sasa Mamlaka ya Mawasiliano ilipozaliwa ilipewa majukumu makuu ya kusimamia sekta ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, pamoja na sekta. Tunapozungumza sekta ya kiposta tunazungumza usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Si tunatoa leseni kwenye makampuni na taasisi zote zinazojihusisha na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Lakini vile vile tunayo sekta ya mawasiliano ya kielektroniki. Maanake tunazungumza sekta ya utangazaji, ikiwemo kama chombo hiki cha kwenu cha News Update.
Ndio.
Ili kiweze kufanya kazi na kunialika, ni lazima nijihakikishie kwanza wana leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano, na sisi ndio tumetoa leseni. Lakini si hivyo tu, kuna utangazaji wa televisheni na redio ambazo zimesimikwa, wanapatikana kwenye visimbuzi na redio wanasikiliza kwa kutumia vile vyombo vinavyopokea taarifa ya redio. Lakini huo ni upande wa mawasiliano ya sekta ya utangazaji. Lakini kuna sekta ya mawasiliano ya intaneti pamoja na simu. Na huko sasa makampuni yote ya simu, sisi Mamlaka ya Mawasiliano tuna jukumu la kuwapa leseni. Kwa mfano makampuni yote yanayotoa huduma ya mawasiliano wanapata leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Lakini vile vile si hivyo tu, wale wote wanaojihusisha na usambazaji wa huduma kwa mfano za intaneti, mitandao ya aina mbalimbali, wote wanapata leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Sasa baada ya kutoa leseni, kinachofuata sasa, moja ya majukumu makubwa ya Mamlaka ya Mawasiliano ni kutoa elimu. Na ndio maana sasa unakuja unakutana na kile ulichokiuliza, hizi kampeni zinalenga nini? Zinalenga kabisa kuhakikisha kwamba hawa watu wanaotumia huduma ya mawasiliano ikiwemo mimi na wewe, tunawajengea uelewa wa kutambua kabisa wanapaswa kufanya nini, wajibu wao ni nini na haki yao ni ipi, lakini vile vile miiko yao ya utumiaji hii sekta ya mawasiliano ni ipi. Ndio maana sisi utakuta jukumu kubwa la mamlaka ya mawasiliano ni kutoa elimu. Ndio maana unasema zile za kwea kidijitali, sambaza mchongo usisambaze uongo, delete au futa kabisa. Hizo ni kampeni ambazo zinalenga kuwaambia wananchi kwamba wanatakiwa watumie huduma hii ya mawasiliano kwa mujibu wa sheria na taratibu kwa ajili ya kujiletea maendeleo.
Okay.
Ndio.
Hongereni sana. Na mmefanikiwa kiasi gani katika kampeni hizi zote?
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano tu tukitoa kwa mfano, tulivyoanza hii kampeni ya kusambaza mchongo usisambaze uongo, lakini tulivyoanza pia ile kampeni ya usambazaji wa vifurushi na vipeto, kwa maana kwamba unapotuma mzigo lazima ujihakikishie unayeenda kutuma ule mzigo kwake lazima awe na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo watu wamekuwa na uelewa kwamba wanatambua kabisa kwamba ili niende kuweza kutuma mzigo wangu ninahitaji kuwa na leseni, kumtambua yule awe na leseni. Lakini si hivyo tu, wajibu wangu ni kuhoji kwamba ule mzigo wangu usipofika vizuri ninawajibiwa kufanya nini. Ni huo upande mmoja. Lakini upande wa matumizi ya simu, sasa hivi mamlaka ya mawasiliano tumepunguza kwa kiasi kikubwa zile jumba ambazo zilikuwa zinasema tuma namba, tuma hela kwenye namba hii, au anakupigia simu anakuambia kwamba sasa hivi sisi tunapiga namba kutoka kwa huduma wa mteja wa kampuni fulani, wakati namba inayokupigia ya kawaida tu sio namba maalum ambazo zimetolewa na TCRA.
Kwenye namba hii.
Kwa hiyo sisi watu wote wanatambua sasa, kwa asilimia kubwa wanatambua namba inayokupigia kutoka kwenye kampuni ya mtoa huduma ni namba 100. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakizichukua hizo namba, lakini na jumbe vile vile wanazikusanya kwa pamoja, kwa sababu mamlaka ya mawasiliano kwa kushirikiana na watoa huduma tulikuja na mfumo wa kutoa taarifa zile jumbe zote na namba zote zinazotaka kukutapeli, unatuma tu kwenye namba maalum ambayo ni 15040 na hii namba ni bure.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuendelea na utaratibu ule imetusaidia vizuri kabisa na kupunguza kwa kiasi kikubwa zile jumbe ambazo zilikuwa zikizunguka zikitaka kuwatapeli watu kwa ajili ya wale matapeli ambao walikuwa wanaendesha huo uhuni huo.
Na nilikuwa nikiangalia takwimu zenu za kufikia mwaka 2000 mwezi Septemba, takriban laini milioni 58 nafikiri mlikuwa tayari mmeshazisajili, lakini watumiaji wa internet nikaona ni watu takriban milioni 31.
Ndio. Sawa. Ndio.
Idadi hii inawapa nafasi ya nyinyi kujivunia kiasi gani kwamba mmepiga hatua?
Kwanza ukiangalia kuongezeka kwa namna hiyo na sisi mamlaka ya mawasiliano tumekuwa tukitoa takwimu na utaratibu wa kutoa takwimu kila baada ya miezi mitatu na zinawekwa kwenye tovuti ya mamlaka ya mawasiliano.
Okay.
Na hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wanatambua kwanza ongezeko la takwimu ya watumiaji wa hizo huduma, kwa mfano umezitoa za internet, lakini laini zilizosajiliwa za makampuni yote, na hatuweki tu kwa kujumulisha, tunasema kwamba kampuni fulani ina laini fulani, kampuni fulani ina laini fulani. Sisi tukiangalia kwa nyuma, kwa mfano umezungumza hapo ni karibu 38,000, lakini ukiangalia nyuma tulikuwa chini ya 20,000 na kitu, lakini kumeongezeka mpaka tuna takwimu unazozungumza kufika kwenye 38,000.
Kabisa.
Sisi ni mafanikio makubwa. Na kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaanza kutambua matumizi ya kidijitali, kwa sababu tunakoelekea lazima tujiunge na jukwaa la kidijitali, kwa maana kwamba uchumi wote unakwenda kidijitali.
Okay.
Hakuna tena mambo ya zamani. Unakumbuka Mansuri, kama na wewe huko kwenye ile miaka ya kama ya kwetu ile, kwamba ulikuwa ukitaka kutuma hela lazima ufanye nini? Uende kwenye posta ukatume kwa TMO. Lakini sasa hivi mtu yoyote, dakika yoyote, hata ile usiku wa manane wa namna gani, shida yoyote ikimpata ndugu jamaa, ana uwezo wa kumhudumia akiwa pale pale alipokaa. Kwa hiyo sasa, kutokana na mabadiliko ya teknolojia na mwendelezo wa uchumi wa kidijitali, ndipo sasa unaona kwamba kuna ongezeko kubwa la matumiaji ya dijitali yanayopelekea kuongeza namba kubwa ya hizo namba za huduma za internet na dijitali kwa ujumla.
Okay.
Lakini si hivyo tu, uongezekaji wa usimikaji wa mitambo ya kidijitali ni moja pia ya mafanikio ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki ya kujivunia, kwa maana kwamba maeneo mengi yana upatikanaji wa zile huduma za internet pamoja na simu. Mwanzoni kulikuwa na upatikanaji wa huduma za simu peke yake, maana yake anaweza akapiga na kupokea, lakini sasa hivi maeneo mengi yana ile huduma ya kupiga na kupokea, lakini vile vile wana zile simu janja zile, au wanakuwa na vishikwambi Kama wewe unavyopangusa hapo, maana yake inapelekea kabisa kwamba teknolojia ile inawafanya watu wawe wanauelewa na waingie kwenye matumizi ya kidijitali, na ndio maana takwimu zimepanda kama ulivyoona fika mpaka hiyo 38,000.
Tutakuja tuangalie zaidi kwenye eneo la kuingia katika mifumo ya kidigitali zaidi, kuangalia katika sekta ya uchumi kidigitali, lakini tutaangalia zaidi namna ambavyo sasa hivi mmeamua kupeleka mambo kidigitali. Nisalie kwanza hapo hapo kwenye watumiaji wa internet ambapo tumeona ni takriban milioni 31, lakini wanaonekana kuongoza ni watu wanaotumia mtandao wa Facebook, YouTube, WhatsApp, TikTok. Mmejitahidi kudhibiti kwenye mitandao, mmejitahidi kudhibiti kwa maana ya kwenye redio pamoja na television kuangalia maudhui huko. Mmejitahidi pia kuangalia maudhui kwenye watumiaji wa simu, utapeli unaoendelea kule, lakini huku kwenye watumiaji wa internet vipi? Kwa maana ya kuangalia wale watu ambao wanatumia mitandao hii vibaya kwa ajili ya utapeli na kuharibu maadili.
Kwanza kabisa sisi mamlaka ya mawasiliano ni jukumu letu kubwa ni kutoa elimu, kuhakikisha kwamba wewe Mansuri na watu wengine wanatumia hii mitandao vizuri. Kwa hiyo linapokuja swala la maadili kwenye mitandao kule, nani katuma hiki, nani kazalilishwa huyu, lile jukumu sio la TCRA, ni jukumu la taasisi nyingine ambayo inaangalia makosa ya kijinai ya kimtandao ambayo ni jeshi la polisi. Kwa hiyo tunapozungumza hapa na hii na nitumie fursa hii kupambanua pia kwamba sekta ya mawasiliano ya kielektroniki na posta inasimamiwa na TCRA.
Okay.
Makosa yote ya kijinai, ya kitapeli, ya wizi hayasimamiwi na TCRA. Yanasimamiwa na taasisi nyingine ambayo ni jeshi la polisi. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, tunapozungumza mimi na wewe, tunazungumza Mansuri, nikwambie mtu alikuwa sasa hivi anaamua nyumbani kwako kama majizi alivyokuwa anakuja na Fatuma ile wanahesabu 1 2 3, wanasukuma jima inaingia ndani.
Okay.
Lakini sasa hivi hawafanyi hivyo, wanaingia kwenye teknolojia. Kwa hiyo wanakuibia, kwa maana wanakulaghai, wanakudanganya nini.
Wanakuibia.
Sasa linapotokea tatizo la namna hiyo, ni lazima mtu yoyote aliyeibiwa, aliyetapeliwa, aliyenyang'anywa kitu chochote kwa kutumia teknolojia lazima ende kwenye taasisi inayoshughulika na hayo masuala.
Tutarejea hivi punde, mtazamaji wa News Update. Kipindi ni Hoja kwa Hoja na niko na mhandisi Francis Mihayo ambaye yeye ni meneja wa kanda ya Ziwa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, na tutakuja hapa kwa ajili ya kuangalia hasa kampeni ambayo wameanzisha sasa hivi ya leseni kidijitali, lakini vile vile klabu za kidijitali ni moja kati ya vitu ambavyo tutakuja kuviangalia, lakini bado kuna maswali mengi ambayo nitakuja nirejee tena hapo, uhusiano uliopo kati ya TCRA na jeshi la polisi katika kuhakikisha wanazuia kabisa masuala ya utapeli na vitu vingine. Na unayo nafasi ya kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram kwa kuandika neno News Update, na moja kwa moja utatupata bila tatizo lolote. Lakini pia kutuuliza swali lolote utaandika kutoka katika namba hiyo ambayo inaonekana hapo, na sisi tutayajibu maswali hayo yote. Narejea hivi punde. Na mtazamaji wa News Update, kipindi ni Hoja kwa Hoja na tuko na mhandisi Francis Mihayo ambaye yeye ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kutoka kanda ya Ziwa, ambaye yeye huyu ana dhamana ya kuhakikisha anasimamia masuala yote yanayohusiana na Mamlaka ya Mawasiliano hapa katika kanda yetu ya Ziwa. Na tumezungumza naye masuala mengi, na moja kati ya mambo ambayo tumezungumza naye ni kuhusiana na namna ambavyo wao wamekuwa na kampeni mbalimbali, lakini vile vile pia kuhusiana na masuala ya leseni kidijitali. Kuna mambo mengi ambayo tumeyasikia kwenye leseni kidijitali, licha kuwa baadaye pia tutapita kuweza kuona hasa nini ambacho watu wanatuuliza huko. Mhandisi Francis, mimi nataka tuangalie sasa moja kati ya uanzishwaji na uratibu wa klabu za kidijitali kwenye taasisi za elimu nchini. Kwanza hebu msaidie mtazamaji ambaye anatutazama muda huu hapa aweze kujua tunapozungumzia klabu za kidijitali Tanzania ni nini, lakini dhumuni na lengo la nyinyi kama TCRA kuamua kuanzisha kampeni hii, mimi naita ni kampeni kubwa ambayo inakwenda kutuingiza kwenye ushindani duniani kama tutaamua kuibeba kwa mikono yote miwili. Karibu sana.
Asante sana Mansuri, ni kwamba ni kweli kabisa Mamlaka ya Mawasiliano wiki iliyopita ilifanya uzinduzi wa kitabu cha uanzishwaji na kuratibu klabu za kidijitali, na hizi klabu za uanzishwaji na kuratibu, maana yake tulizindua kwa lengo la kuhakikisha kwamba vijana wetu kuanzia shule za awali, shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo wanakuwa na uelewa wa masuala ya kidijitali. Utakumbuka mwanzoni kama na wewe unajua ulipita sekondari na shuleni kote huko, kwenye mashule kule kuna klabu ambazo zilikuwa maarufu sana.
Of course.
Klabu za hisabati, klabu za Kiingereza, klabu za jiografia na zinginezo.
Zote.
Sasa hizo klabu kama unajua zilikuwa na mantiki ya kuhakikisha kwamba wanajadiliana masuala mbalimbali yanayohusiana na somo husika. Sasa tunapoenda kwenye uchumi wa kidijitali, sisi Mamlaka ya Mawasiliano tuliona kabisa ni muhimu sasa kuanzisha kitabu ambacho kitakuwa kinasimamia uratibu na uanzishwaji wa klabu za kidijitali kwenye taasisi zote nilizozisema, shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari na vyuo. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano ikaamua kuja na vitabu, na hivi vitabu vimetengenezwa katika lugha kuu mbili.
Okay.
Tuna lugha ya Kiswahili ambacho ni hiki hapa, lakini tuna lugha nyingine ambayo ni lugha ya Kiingereza ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo hiki kitabu hiki cha Kiingereza, kwa mtu yeyote anataka kujua namna gani ya kuanzisha klabu ya kidijitali, ana uwezo wa kusoma kwa lugha ya Kiingereza. Lakini hatukuishia hapo tu, tukaamua pia kuanzisha kitabu ambacho kina maandishi yanajulikana, maandishi ya Braille. Haya maandishi haya ni maandishi ya wale ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo ni maandishi ambayo yana nukta nundu. Kwa hiyo mtu yoyote asiyekuwa na mwenye matatizo ya kuona anatumia hiki kitabu.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya uanzishaji hiki kitabu sasa, nirejee sasa kwenye swali lako la msingi. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tumelenga nini? Tumelenga kuhakikisha kwamba mtu yoyote, kijana yoyote awe na uwezo wa kubuni na kuvumbua hazina za kidijitali. Kwa maana kwamba wanavyounganika kwa pamoja wakawa na klabu zao za kufanya majadiliano, pale wanabadilishana teknolojia za kimawasiliano ambazo zinawapelekea kuwa na uvumbuzi na kuwa na uwezo wa kujua fursa za kidijitali ni zipi. Na ndiyo maana baada ya kuwa na kitabu tuliamua pia kuanzisha poto ya kuwafanya wao waweze kujisajili ambayo inajulikana digitalclub.tz. Kwa hiyo ukiandika digitalclub.tz maana yake ni kwamba utakutana na hiyo poto, na hiyo poto sasa itakupeleka moja kwa moja kwenye kujisajili.
Ndio.
Na ukiingia kwenye hiyo poto utakutana, je, utasema wewe ni mwanafunzi wa shule gani na unataka kujiunga katika mjadala upi? Kwa hiyo pale watu wanaweza, wale vijana watakuwa na uwezo wa kujadiliana na kubadilishana mawazo mbalimbali ya kuwafanya wapende, kwanza wapende TEHAMA, lakini vile vile wahamasike kuwa na mawazo ya kuvumbua zaidi kuhusiana na fursa na teknolojia inayopelekea sasa sisi kama Watanzania kwa ujumla tuwe na wavumbuzi na wabunifu wengi wanaoendana na masuala ya TEHAMA.
Hapo hapo kwenye poto nimefuatilia.
Ndio,
Kwanza nilipongeze sana kwa hicho kitu, na nilishuhudia juzi takriban siku kama 6 hivi wakati mnafanya uzinduzi wa vitabu hivi na kuzindua hii sasa hii kampeni ambayo nyinyi mnasema ni club za kidijitali.
ndio,
Kwenye ile poto kuna sehemu ya walimu na wakufunzi nao kuweza kujiunga.
ndio.
Wao kazi yao kubwa ni nini wanapojiunga? Umeongelea kwa upande wa wanafunzi, wao watakuwa ni sehemu ya kuweza kukuwa na mijadala mbalimbali, kushauriana, kutengeneza baadhi, kubuni vitu mbalimbali. Kwa walimu wao kazi yao itakuwa ni nini? Maana kuna sehemu ya kurejista walimu pale
Kwanza kama ulivyosema ni kweli, kuna sehemu ambayo inazungumzia walimu na wakufunzi na kuna sehemu ambayo inazungumzia wanafunzi.
na wakufunzi.
Hawa walimu na wakufunzi kwanza wafahamiani, hawajulikani, lakini vile vile uwezo wao wa kubadilishana, hawajawahi kukutana na kubadilishana, hawana jukwaa la kubadilishana teknolojia wanazozijua, vumbuzi mbalimbali, mawazo yao, namna ya kuwaelimisha vijana, hawajawahi kubadilishana. Kwa hiyo kwa kuwawekea ule ukurasa pale, wana uwezo na wao sasa wa kubadilishana uzoefu, kupeana mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanawaweka vijana wetu na wao kuwaimarisha zaidi kwenye teknolojia.
Okay.
Na ndiyo maana utakuta kuna kundi la walimu na wakufunzi, lakini kuna kundi la wanafunzi Ambalo sasa na wao wanafunzi nao wana mawazo yao, lakini wakufunzi na wao wana mawazo yao na wana mbinu zao ambazo wanaweza kujadiliana.
Na vigezo ambavyo vinamfanya mimi naweza nikaa na mtoto wangu anataka kuingia sasa kwenye hizo klabu za kidijitali ambazo zimeanzishwa na TCRA, anataka kujiunga, ni vigezo gani ambavyo vinazingatiwa zaidi kwa mtu anayetaka kujiunga?
Kwanza ndio maana tunasema klabu za kidijitali lazima awe mwanafunzi, na klabu za kidijitali lazima awe mwalimu au awe mkufunzi ambaye na amesoma masuala ya kiteknolojia kwa wakufunzi na walimu.
Okay.
Lakini huku kijana yoyote kwa kuanzia huku awali, msingi, sekondari na chuo. Kwa hiyo huku kwa yoyote ana uwezo wa kuingia pale na kujisajili. Kwa hiyo kuna maswali ambayo watakuwa wanaulizwa, unasoma shule gani, lakini vile vile kama kuna uko darasa la ngapi na nini. Yaani ni nia tu kwamba tutambue kwamba huyu anayeingia pale ni mtu ambaye ni sahihi, ambaye anakwenda na mahitaji ya dijitali.
Kuna changamoto moja naiona na utanisaidia, hii changamoto mmeifikiriaje na mmeiwaziaje ili kuitatua?
Ndio.
Mtoto wengi wa darasa la awali mpaka darasa la saba mara nyingi mashuleni wanazuiwa kwenda na simu, au anaweza asiruhusiwe kumiliki simu na mzazi wake.
Ndio.
Lakini kuna kitu kama hiki kizuri na kikubwa ambacho kimeanzishwa na nyinyi, hili mmewapa elimu wazazi kwamba hata kama haturuhusu awe na simu, lakini anaweza akatumia simu ya baba kwa ajili ya kujiunga huku, au nikanunua simu ama iPad nikasema acha nimnunulie mtoto wangu ili aweze kujiunga kwa ajili ya jambo hili.
Kwanza niseme ndio maana ukiangalia ile tovuti kuna mahali ina walimu na wakufunzi, lakini kuna mahali kuna wanafunzi. Kwa hiyo wale walimu ndio wanasimamia zile klabu, na ndio maana hata ukienda kwa mfano tunavyosema klabu za hesabu, klabu za physics, klabu za Kiswahili zinavyofanya majadiliano na mjadala mbalimbali mashuleni, huwa kuna walimu wanasimamia. Na unakumbuka pale, kwa mfano tu nitabadilisha lugha kidogo, kwenye maklabu ya hesabu, kwa sababu na sisi tulikuwepo kule, tunasema ule ni ukurasa wa kufanya maswali yale magumu, kwamba mna solve difficult questions.
Okay.
Kwa hiyo yale maeneo yale na wao walimu wapo pale, na nakumbuka walimu wetu walikuwa wanakaa nyuma, wewe unakwenda pale mbele unaanza kushuka swali mpaka mwisho, ukifika mahali umekwama, mwalimu anajitokeza. Kwa hiyo hizo klabu zote tunazozisema zitafanya mijadala yake kwenye mashule. Masuala ya kompyuta na teknolojia, shule nyingi zina hizo hivyo vifaa vitendea kazi ambavyo ukianzisha klabu ya kidijitali, lakini hata kufundisha tu.
Okay.
Kwa mfano kwenye hesabu tulikuwa saa nyingine unaenda tu unafundishwa kwamba topic fulani, simama pale tuelezee ile topic ambayo umesoma. Tuambie ulijifunza nini, umeelewa nini. Kwa hiyo hata dijitali ni hivyo hivyo. Clubs zote zitakuwa zinasimamiwa na walimu.
Kuna mchango wowote mbali na vitabu ambao TCRA mnautoa, kwa mfano labda vitendea kazi kama simu, labda iPad, kwamba kwa shule zile za mfano kwamba sisi maanake najua lazima mtakuwa mna target kwamba kwa kwanza tunataka tuanze labda na shule 200. Katika hizi shule 200 tutapeleka facilitation 1, 2, 3, walau tuangalie hichi tulichokifanya kimefanikiwa kwa kiasi gani, au shule zenye vitendea kazi hivyo. Sijui kama umenipata
Kwanza kabisa sasa hivi tumeanza na vitabu. Tumeanza na vitabu, lakini tumeanza na poto.
Okay.
Vitu viwili hivyo. Lakini kingine tumeanza na elimu. Kwa tuna vitu ambavyo ni vitatu: vitabu, elimu pamoja na poto. Kwa hiyo masuala ya tehama, masuala ya mitaala ile iko bado kwenye shule pamoja na Wizara ya Elimu.
Okay.
Kwa hiyo kile sisi tunachotaka ni kuwahamasisha wale watu waweze kujadiliana na wapende kama wanavyopenda masomo mengine kama hesabu, physics, chemistry na biology.
Okay.
Sawa, wanavyojadiliana kwenye shule zinazofundisha tehama, kwenye elimu, kwenye vyuo vinavyofundisha tehama, lazima wawe angalau na uwezo wa kukutana wataalamu kama wa tehama na kujadiliana masuala yanayoendana na tehama. Lakini vile vile itatusaidia pia vijana kutambua masuala ya mawasiliano ni yapi.
Sawa. Mimi nitarejea hapo hapo kwako katika eneo hili la club za kidijitali. Tutakuja pia unisaidie katika eneo hilo, hasa tunawezaje kunufaika sisi wanafunzi, walimu na wadau wa elimu kitaifa, lakini tutaangalia pia eneo hilo, bado kuna maswali mengi kidogo ambayo tunatamani sana tuweze kuyajua zaidi, na hasa kwa mwanafunzi ambaye anatufuatilia muda huu hapa kupitia News Update, iwe ni mwanafunzi wa awali mpaka chuo kikuu. Hiki ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho TCRA wamekuja nacho. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia kuweza kuona Mhandisi Francis Mihayo hasa ana majibu gani katika masuala yote ambayo tutaweza kumuuliza hapa. Na mtazamaji wa News Update, tukiwa tunaelekea ukingoni, tuko na Mhandisi Francis Mihayo, meneja wa kanda ya Ziwa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, ambaye tuko tunaendelea kuzungumza naye juu ya masuala mengi. Tumezungumza naye kuhusiana na club kidijitali. Nafikiri umepata elimu ya kutosha, hasa kwako wewe mwanafunzi, mzazi, lakini vile vile mdau wa masuala ya elimu, hasa kuhusiana na namna gani ambavyo sasa Tanzania tunakwenda katika ulimwengu wa kidijitali, na hizo ndio hatua kama tunaanzia ngazi za awali kwenda mpaka vyuo vikuu huko, unaweza kuona namna gani ambavyo tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Mimi mhandisi, sasa tunaelekea mwishoni, lakini katika vitu ambavyo TCRA pia mmekuwa mkivifanya na vinaendelea kuwapa credit ni pamoja na uanzishwaji na usambazaji wa ujumbe wa kampeni ya leseni kidijitali, ambayo hii imekuwa kwenu imewapunguzia mzigo mkubwa sana, lakini pia kwa wananchi imekuwa ni sehemu ya wao kupunguza baadhi ya gharama.
Ndio. Ndio.
Mfano, mwananchi anayeishi Simiyu huko anayetaka kufungua redio yake sasa hivi hawezi akafika Dar es Salaam, ataingia mtandaoni, atawasiliana na nyinyi na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku atajikuta amemaliza tatizo lake lote. Hili mimi nipongeze kwanza, lakini kuna mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi anatamani sana kuweza kupata elimu kuhusiana na hizi leseni kidijitali. Sasa tuanzie hapo, tusaidie, tunapozungumzia leseni za kidijitali ama hii kampeni ya leseni kidijitali tunamaanisha nini?
Kwanza kabisa ni kushukuru kwa swali lako zuri kwamba tunavyosema leseni kidijitali, maana yake tumeondokana na mfumo wa uombaji leseni kwa kutumia nakala ngumu, kwa maana kwamba kila kitu tunafanya kupitia kwenye mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano, kwa sababu sisi ni wasimamizi wa sekta ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, tulikuja na mfumo wa uombaji leseni kwenye mtandao ambao unajulikana kama Tanzanite Portal.
Aha.
Kwa hiyo shughuli zote ambazo zilikuwa zinafanywa kwa kutumia makaratasi, kwa maana ya kwamba unaandika andiko, unaziunganisha kwa pamoja, kisha unazituma kuja kwetu kupitia posta au unazibeba unakuja nazo unazikabidhi kwenye ofisi za TCRA. Hiyo shughuli yote ishafutika. Kwa hiyo kila kitu sasa kinafanyika kwenye mtandao. Lakini si hivyo tu, sisi Mamlaka ya Mawasiliano tulianzisha huduma dawati la huduma kwa mteja wa TCRA, kwa maana ya kwamba tunakupa ushauri, tunakupa maelekezo mbalimbali kwa kupiga namba ifuatayo 08 00 00 82 72.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pindi utakapopata changamoto yoyote ya uombaji wa leseni, ya kuhuisha leseni, ya kupata ushauri wa kitaalamu, maana yake huko mwanzoni kuna watu walikuwa wanaingizwa mtaani, kwa maana kwamba wengine wanalipa hela nyingi sana kwa kutaka kupata ushauri tu kwa mtu ambaye yeye anasema kwamba mimi ni mshauri, naweza nikakushauri namna ya kuanzishwa redio kwa mfano.
Ndio.
Hapana, usitoe hela nyingi, wasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano upate ushauri wa bure wa kutaka kuanzisha redio, wa uendeshaji wa biashara yako kuhusiana na masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo kila kitu tunafanya kidijitali. Kwa mfano, nitasema tu News Update walivyokuwa wanataka kuomba leseni hawakuja ofisini kwangu na wala hawakuja ofisi yoyote ya TCRA.
Ndio.
Kila kitu wamefanya mtandaoni, kuanzia hatua za mwanzo za kuomba leseni, lakini vile vile mpaka wakapata namba ya kulipia gharama za leseni, lakini wakapata leseni mtandaoni wakadurufu. Kwa hiyo News Update hawajafika ofisini kwetu, na sisi ile tunaita ni leseni kidijitali, lakini tukaona sasa tuje na hii kampeni ya kuwaelimisha sasa watu wote wanaohitaji kufanya biashara ya mawasiliano ya kielektroniki na posta waombe leseni zao kupitia dijitali.
Na ni aina zote za leseni ama ni leseni fulani?
Aina zote za leseni, iwe unataka kuuisha, iwe unataka kubadilisha mmiliki wa hiyo kampuni inayotoa huduma ya mawasiliano, chochote unachotaka kufanya Unafanya mtandaoni. Si hivyo tu, vile vile mawasiliano yote kati ya TCRA na mwenye leseni kutoka TCRA yanafanyika kidijitali. Mtu yote anayehitaji kuingia kwenye tovuti ya kuomba leseni anaandika www.tanzanite.go.tz au anaenda kwenye tovuti ya TCRA ambayo ni www.tcra.go.tz. Pale akishaingia pale ndani ataona tu mahali pameandikwa Tanzanite Portal.
Okay.
Akiingia pale ataombwa kuingiza email yake pamoja na password yake. Kama ni mpya, maana yake itamwambia jisajili kwa ajili ya kuendelea na huduma zingine. Maana yake watamuomba ataingiza email yake na password yake, halafu ataingia kule ndani. Akiingia kule ndani, yeye aogelee anavyotaka.
Okay.
Anataka leseni gani ataangalia, anataka leseni hii ataangalia. Kwa hiyo utaratibu ule unapatikana na umerahisisha utendaji kazi wa TCRA na serikali kwa ujumla.
Na nikitaka kuingia kwenye mfumo wa Tanzanite Portal kwa kutumia simu inawezekana?
Simu janja lazima inawezekana. Ukitumia simu janja una uwezo wa kuingia na kuweza kufanya chochote unachotaka kufanya.
Na swala lingine ambalo ni tamani kufahamu, mna monitor vipi kujua sasa hivi hamuonani na watu ambao wanaomba leseni kujua news update leseni yao imeisha?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mna monitor vipi kujua kituo fulani leseni yake imeisha wakati saizi hamuonani na muhusika?
Kwanza kabisa mfumo ule unakupa taarifa na sisi unatupa taarifa. Kwa mfano news update walivyoomba leseni, tunapata kabisa kwamba kuna maombi mapya yameingia. Kwa hiyo tunaweza kuyafanyia kazi na tunamrejeshea kwamba maombi yako tumeyapata, tunafanyia kazi.
Ndio.
Lakini vile vile muda wa leseni ukikaribia miezi 6 kabla, atakumbushwa kwamba leseni yako itaisha tarehe fulani, kwa hiyo sasa hivi bado na miezi 6, kwa hiyo uanze utaratibu wa kuhuisha ile leseni.
Okay.
Lakini si hivyo tu, na sisi wenyewe tunapata taarifa za kutuambia leseni fulani inakaribia kuisha au leseni fulani imeisha. Na niseme tu kwa mtu yoyote sasa, wale wanaotaka kujua huduma, anayenipa huduma leseni yake je, inaishi? Maana yake haijaisha muda wake au ilishaisha muda wake. Kwa mfano wale wote wanaotuma vifurushi na vipeto wakienda kwenye makampuni wakakuta kwamba wanakuambia sisi tuna leseni ya TCRA, unaambia tutajie usajili wako wa namba yako, usajili uliotumia kusajili na kupewa leseni.
Ndio.
Kwa mfano tunasema labda Mansuri Transporters. Kwa hiyo maana yake tunachokifanya, mtu yoyote mwenye simu yoyote, hata awe simu ambayo tunasema ni simu ambayo sio simu janja, anapiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, anakwenda namba 3 ajira na utambuzi.
Ndio.
Akiingia namba 3 ajira na utambuzi, itampeleka namba 9 TCRA. Akibonyeza namba 9 itampeleka kumwambia angalia aina za leseni au angalia uhai wa leseni. Kwa hiyo akiangalia aina za leseni itamletea leseni 3. Leseni ya utangazaji wa redio, ya utangazaji, kuna leseni nyingine ya kiposta na kuna leseni nyingine ya simu na internet. Sasa kwa mfano news update, wao wataangukia kwenye leseni ya utangazaji. Ukikliki pale itakwambia namba 2 leseni ya utangazaji. Ukiweka hiyo namba 2 leseni ya utangazaji, kinachofuata weka namba ya leseni au jina la leseni. Mimi sihitaji kukumbuka namba ya leseni ya news update, ila najua jina news update, namba yake ni jina lake inaitwa news update.
La news update.
Kwa hiyo nikiandika tu news update pale, halafu nikakliki, itaniambia karibu TCRA. News update leseni yake ni hai, au kama imekwisha muda wake itakwambia news update leseni yake imeisha muda wake.
Imeisha. Na hiyo hasara yake kubwa ni kwamba mtumiaji kama unataka uagize vipeto ama vifurushi, maanake huwezi ukamtumia tena nyuzi.
Na muhama. Kwa mfano news update msingekuwa na leseni hai, mimi singekuja hapa. Kwa sababu nimeshawapiga nyota 152 nyota 00 nimewaangalia na kujua kabisa kwamba news update ninaenda kwenye kipindi kwa sababu leseni yao ni hai.
Kwa hiyo umeshatuangalia huko.
Kwa hiyo ndicho kinachofanyika.
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote wala asihitaji kusema mimi nahitaji simu janja. Hapana, atumie tu kwa kubonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, aende namba 3 pale ajira na utambuzi, kisha aende TCRA, alafu ataenda huko namba 9 na kuendelea.
Mimi wakati namaliza na wewe, labda ushauri gani sasa unaweza kuwapa wawekezaji ambao wanakusudia kuwekeza katika sekta ya mawasiliano nchini Tanzania, hasa katika kanda hii ya Ziwa ambayo wewe ndio meneja?
Kila kitu kinapatikana kirahisi mno kwa kufata ule utaratibu wa kuomba leseni kidijitali. Na wanapokwama wapige 0800008272, watapewa ushauri wa bure ili wawe na kupiga hiyo ni namba ni bure.
Okay. Na hata kupiga namba hiyo ni bure pia.
Kwa hiyo wasije wakaendelea kudanganyika kwamba TCRA upatikanaji wa leseni ni mgumu. Hapana, sisi tunafanya kazi kidijitali na tumerahisisha maisha yetu ya utoaji wa leseni ni kidijitali.
Okay.
Wala asije ofisini kwetu kutuletea nakala ngumu kama hizi. Hapana, wao wawasilishe maandiko yao kwa kidijitali.
Kidigitali.
Lakini kingine tuzungumzie uswala wa Digital Club. Ni waombe vijana wachangamkie fursa ya kujiunga na klabu za kidijitali, lakini walimu na wakufunzi wataalamu wa dijitali wawasaidie vijana kuhakikisha kwamba tunajenga taifa ambalo ni la kidijitali, ambalo litaendana na uchumi wa kidijitali kwa ajili ya taifa, kwa kuhakikisha kwamba vijana wengi wanakuwa na uelewa wa kubuni na kuvumbua hazina kidijitali.
Mimi ni kushukuru sana Mhandisi Francis Mihayo, meneja wa kanda ya Ziwa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, ambaye tumekuwa wote kwa takriban dakika 30 ambazo tumezungumza masuala mengi, lakini makubwa kati ya yote ambayo tumeweza kuyazungumza ni kuhusiana na leseni kidijitali, ambayo hii ni moja kati ya kampeni kubwa ambayo sasa hivi TCRA wanakuambia hauna haja tena ya kwenda ofisini kwao, mambo yote ni kidijitali. Lakini vivyo hivyo pia ni uratibu na uanzishwaji wa klabu za elimu kutoka katika elimu kuanzia elimu za awali mpaka vyuo vikuu, ambako huku nako wameamua kwenda kidijitali, hasa tunapoangalia zaidi katika uchumi wa kidijitali, moja kati ya ajenda kubwa sana ya dunia, na vijana wengi dunia yote imehamia huko. Ukiangalia matajiri wote wakubwa duniani, moja kati ya maeneo waliowekeza ni kwenye masuala ya information technology. Huko ndiko ambako wamewekeza vijana wengi huko. Ukiangalia wote wamiliki wa mitandao, ukiangalia matajiri wakubwa, ukiangalia ile top 5 yote ya matajiri ile, ukiangalia wengi utaangalia ni kwenye eneo la information technology, space na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yote ni masuala ya ubunifu na uvumbuzi. Mimi nikushukuru sana mhandisi, asante sana kwa kuja hapa News Update.
Asante sana.
Tunakushukuru na tunakukaribisha tena siku nyingine kwa kampeni yoyote ile ambayo unayo, sisi tunakukaribisha.
Asanteni sana, nawashukuru sana na unifikishie salamu kwenye uongozi wa News Update kwa ujumla.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana mhandisi Francis Mihayo, lakini shukrani za kipekee pia ziende kwa La Cairo Hoteli.
Asante.
Hawa ndio ambao wanatuhakikisha sisi tunapata eneo zuri kama hili kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vipindi bora na vyenye viwango ambavyo ni kwa ajili yako wewe Mtanzania. Kwa hiyo respect sana kwako La Cairo kwa kuweza kutupa eneo hili, lakini uongozi mzima pamoja na timu nzima kutoka hapa La Cairo tunawashukuru sana. Lakini vivyo hivyo pia niwashukuru timu nzima ya News Update wakituwezesha kusimama hapa na kufanya vizuri. Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema. Bye bye na kwa heri.